Dawati letu la ripoti la siku ya leo ni kuhusiana na jinsi wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanazidi kumshauri Rais William Ruto jinsi ya kukabiliana na tumbo joto iliyoko ya kisiasa hapa nchini na jinsi ya kurekebisha tatizo la ukabila nchini Kenya kwa mwanzo na mwisho. Naomba nikukaribishe tena na nikukumbushe, iwapo umekuwa ukitazama video zetu bila kusubscribe, huu ndio wakati mwafaka wa kusubscribe. Bonyeza kidude cha kusubscribe na cha alama ya like, kisha kwa NEMU Media ujisikie nyumbani. Naam, mtazamaji, kila mpiga kura anakuwa na matumaini ya kwamba kiongozi anayepigia kura kumwakilisha atatimiza ahadi zake za wakati wa kampeni na imani ya kwamba anayemchagua atamrahisishia maisha zaidi ya mtangulizi wake. Na ikiwa ni rais, unawasilisha na kuwakilisha Wakenya wote bila kujali msingi ya kikabila ama iwapo alikuchagua au la. Lakini kwa sasa nchini Kenya, huenda siasa za uchaguzi ujao zimeanza rasmi hata kabla hawajatimiza hayo yote. Habari za hivi punde ambazo zimekuwa zikienea mitandaoni ya kijamii ni kwamba Rais Ruto ako tayari kufukuza wabunge ambao wanaonekana kukaidi amri zake, hasa wenyekiti wa kamati za bunge, na mbadala wake viti hizo zipewe wandani wake wa kisiasa kwa sasa. Duru za kuaminika pia zinaarifu Rais Ruto anakusudia kufanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri ili kutunza maeneo ambayo kwa sasa inamuunga mkono. Naam, tukirejelea kwenye ripoti zetu, nikubalishe turudi nyuma siku ya Jumanne mnamo tarehe 26 katika ziara ya rais kaunti ya Kisumu. Jinsi alivyopokelewa ilikuwa kinyume na matarajio ya wengi, hivyo basi ikaibua hisia mseto kwenye mtandao ya kijamii. Kufuatia mienendo ya kisiasa ya hapa nchini kwa sasa, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Mutahi Ngunyi alichapisha pendekezo zake kwa Rais William Ruto baada ya kupokelewa vizuri alipokuwa ametembea katika kaunti ya Kisumu kwa kunukuu, "Dear Ruto, Kikuyu will not change their mind. They are ground zero with you. Why? No idea. Fire their minister, appoint Luos, Luhyas, Kambas, and those will appreciate you. Fix the Kikuyu problem once and for all." Ngunyi, rais anafaa kutunza tu na kufanyia kazi maeneo ambayo yanaungwa mkono na kutenga maeneo ambayo inamsusia kisiasa. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na chapisho la Mutahi Ngunyi?